Hujambo na karibu katika makala ya kwanza ya kipindi tajika cha Talii Kenya. Neno utalii linapogonga ndewe za masikio yako, unafikiria nini? Utalii ni hali ya kusafiri kwa ajili ya burudani kutoka sehemu moja hadi nyingine, nchi moja kuelekea nyingine. Kuna aina mbili kuu za utalii, utalii wa ndani na utalii wa kigeni. Baadhi ya vivutio vya utalii nchini Kenya ni kama vile wanyamapori, fukwe za bahari, maziwa maarufu, maporomoko ya maji, milima ya theluji kwenye vilele, misitu asili, tamaduni za jamii, michezo ya bitana vya zipu almaarufu zip lining, hali ya anga inayoburudisha na kuchangamsha miongoni mwa vivutio vingine. Iwapo unataka kuburudika pamoja nami, basi kaa ange mbele ya kiwambo chako ili upakue uhondo tani moja tunapozuru maeneo ya kupendeza kutoka kaskazini hadi kusini, magharibi hadi mashariki. Wanyamapori ni wanyama wanaoishi porini na huwa hawafugwi na binadamu kama baadhi ya wanyama wengine. Wanyamapori ni kivutio kikuu cha utalii nchini Kenya. Wanyama hawa hupatikana katika hifadhi mbalimbali kama vile hifadhi za taifa, kwa mfano Tsavo, Amboseli, Aberdare, Mlima Kenya na Nairobi, ambazo huhifadhi wanyama kama vile ndovu, simba, nyati, twiga na pundamilia. Hifadhi teule, kwa mfano hifadhi ya msitu wa Kakamega, hifadhi ya paa ya Kisumu, hifadhi ya Samburu, hifadhi ya Buffalo Springs ambapo utawapata wanyama kama tumbili, nyani, paa na ndege wazuri wa kunata macho. Mbuga ya hifadhi za majini, hifadhi ya kitaifa ya maji ya Kiunga, mbuga ya maji ya kitaifa ya Kisite Mpunguti, mbuga ya hifadhi ya Malindi zenye wanyama kama vile viboko, mamba, taa na samaki wa aina tele. Kutalii baadhi ya maeneo haya ni fursa ya kipekee ya kujua wanyama unaosikia tu au kuwaona kwa picha. Fukwe za pwani ya Kenya ni sehemu zilizo kando kando ya bahari na kwa kawaida huwa na mchanga mweupe laini. Pwani nzuri ni zaidi ya mahali pa kwenda kuogelea, kupumzika, kufurahia asili, kufanya mazoezi ya michezo au kutafakari wanyama wa kigeni chini ya maji. Pia kuwa na vinywaji kadhaa katika kampuni nzuri na upeo mzuri wa sauti ya mawimbi huko nyuma hutuliza mawazo yako. Baadhi ya fukwe tajika za pwani ya Kenya ni Diani, Watamu, Nyali, Lamu na Vipingo. Watalii wa ndani na wa kigeni huwa na wakati mzuri kila wakija hapa. Ziwa au maziwa. Neno ziwa humaanisha mkusanyiko mkubwa wa maji mahali pamoja katika eneo kubwa yanayotokana na mito mbalimbali ambayo humwaga maji yake humo. Kuna aina mbili ya maziwa nchini Kenya: maziwa ya maji safi almaarufu fresh water lakes. Mifano ni kama Ziwa Victoria, Ziwa Baringo, Ziwa Naivasha na Ziwa Teleki. Aina ya pili ni maziwa ya maji yenye chumvi almaarufu salt water lakes kama vile Ziwa Nakuru, Ziwa Bogoria na Ziwa Elementaita. Maziwa huwa na manufaa mengi kwa wanadamu katika maisha yao ya kila siku. Usafiri kutumia mashua au boti kutoka sehemu moja hadi nyingine. Uvuvi wa samaki ambao huwa chakula chenye madini ya protini. Utekaji wa maji ya matumizi ya nyumbani na viwandani. Isitoshe, maziwa huwa makazi ya wanyama kama vile samaki, viboko na mamba. Ndege pia kama vile bata wa makuu, flamingo, pelican na vipanga huishi kando kando ya maziwa ili kupata chakula chao kila kukicha. Maporomoko ya maji ni sehemu ya njia ya mto au kijito pale ambapo maji yanateremka juu ya ukingo wa mwamba, lakini inaweza kutokea pia kwenye ukingo wa barafuto pale ambapo maji ya myeyuko yanateremka.
Maporomoko haya huweza kuwa mandhari nzuri za kutazama na kujituliza kwa sauti za kipekee za maji yanayotiririka kwa kishindo. Kenya imebarikiwa na maporomoko maarufu kama vile maporomoko ya maji ya Thompsons huko Nyahururu katika kaunti ya Laikipia, maporomoko ya maji ya Simot katika kaunti ya Baringo, maporomoko ya maji ya Karura katika kaunti ya Nairobi, maporomoko ya maji ya Chania katika kaunti ya Kiambu na maporomoko ya maji ya 14 katika kaunti ya Kiambu. Sehemu hizi ni murwa kwa ajili ya kuzuru na kujionea zawadi tulizobarikiwa nazo kutoka kwa Mola. Milima au mlima ni sehemu ya uso wa dunia iliyoinuka sana juu ya mazingira yake. Baadhi ya milima nchini Kenya ni Mlima Kenya, Mlima Elgon, Mlima Longonot, Mlima Marsabit na Mlima Kinangop. Mlima Kenya ndio mrefu zaidi nchini Kenya. Mlima huu una urefu wa mita 5199 juu ya upeo wa bahari. Mlima huu unatokana na volkeni zimwe, ikikadiriwa ya kwamba mlipuko wake wa mwisho ulitokea miaka milioni 2.6 hadi miaka milioni 3.1 iliyopita. Milima mingi ya Kenya pia ilitokana na volkeni zimwe ya miaka iliyopita. Watalii huzuru milima hii ili kuikwea na kujionea wanyama wanaoishi huko na mimea inayomea kwenye miinuko ya juu ya bahari. Kuikwea milima hukuwezesha kujionea mtazamo wa anga wa maeneo yanayozingira yanavyopendeza. Mito au mto ni mwendo asilia wa maji yanayofuata njia yake kwenye mteremko hadi mdomoni mwake. Mito asili ya Kenya huwa na maji safi kila wakati. Maji haya huwa na manufaa mengi kama vile matumizi ya msingi ya nyumbani, kunyunyizia mimea mashambani na matumizi katika viwanda. Samaki huvuliwa kwa baadhi ya mito na huwa kitoweo cha wengi. Usafiri katika mito sio jambo geni kwetu. Watalii hufika katika mito ya Tana na Nzoia ili kushiriki na kujionea mashindano ya kupiga mashua ndogo. Baadhi ya mito mingine tajika hapa Kenya ni Mto Mara, Mto Sagana, Mto Yala, Mto Sondu, miongoni mwa mito mingine. Msitu ni mkusanyiko wa uoto asilia unaojumuisha miti mingi ya aina mbalimbali, mimea na nyasi ambazo huweza kuwa fupi au ndefu. Misitu inaweza kuwa ya aina mbili, misitu ya asili na misitu ya kupandwa na binadamu. Misitu ya asili ni misitu ambayo huota yenyewe bila kupandwa na mwanadamu. Kwa mfano, msitu wa Arabuko Sokoke katika kaunti ya Mombasa ni kivutio kikubwa cha watalii. Misitu isiyo ya asili ni misitu ambayo hupandwa na wanadamu kwa malengo mbalimbali kama vile kupata mbao au malighafi ya viwanda vya kutengeneza karatasi. Mfano ni msitu wa Kaimosi katika kaunti ya Vihiga. Ikumbukwe kwamba misitu asili huwa vyanzo vya mito ya maji safi. Pia ni makazi ya ndege na wanyama wa aina nyingi. Hivyo basi, misitu hii inafaa ilindwe na kutunzwa dhidi ya uharibifu kwa manufaa ya kizazi cha punde na vizazi vijavyo. Utamaduni ni hali ya maisha ya jamii za eneo fulani. Kenya ina zaidi ya jamii 40 zenye tamaduni za kupendeza. Utamaduni huweza kuangaziwa kwa njia nyingi kama vile mitindo ya kuvalia, shughuli za kiuchumi, mitindo ya uongozi, jinsi ya kuandaa vyakula na jinsi ya kuishi na wenzao. Tamaduni za Kenya huwanata watalii wa ndani na wa kigeni ambao huenda kujionea kinagaubaga jinsi shughuli huendeshwa katika maeneo mengi ya nchi. Michezo ya bitana ya zipu almaarufu zip lining huwa maarufu kwenye nyanda za juu.
Wanaoshiriki hufurahia kuteremkia kwa vijia vya nyaya huku wakiwa wamening'inia baada ya kufungwa kwa mishipi mwilini ili wasianguke. Michezo hii ni maarufu katika msitu wa Kereita, kambi ya Savage Wilderness Sagana, hifadhi ya People's Park Machakos, Compass katika msitu wa Ngong, maeneo ya Dam Hill Limuru na katika fukwe ya Bofa Kilifi. Hali ya hewa ya nchi ya Kenya ni yenye jua la kadri na nguo za majira ya joto huvaliwa mwaka mzima. Hata hivyo, sehemu nyingine huwa na baridi usiku na pia asubuhi mapema. Hali ya hewa ina joto na unyevu sehemu za pwani, joto kiasi sehemu za bara na ni kame katika sehemu za kaskazini na kaskazini mashariki mwa nchi. Hata hivyo, kuna mvua nyingi kati ya Machi na Aprili na mvua ya kadri kati ya Oktoba na Novemba. Hali joto huwa juu zaidi miezi hii yote. Mvua ya masika hunyesha kuanzia Aprili hadi Juni. Mvua ya vuli nayo hunyesha kuanzia Oktoba hadi Disemba. Wakati mwingine mvua hii huwa nyingi na aghalabu hunyesha wakati wa alasiri na jioni. Majira ya joto jingi ni kuanzia Februari hadi Machi, nayo ya baridi ni Julai hadi Agosti. Hivyo basi, watalii kutoka nchi zenye baridi mwaka wote huja Kenya ili kuburudika na hali hii ya hewa. Matumaini yangu ni kuwa umejipa raha mwenyewe katika safari yetu ya kwanza ya Talii Kenya. Majaliwa ya Allah, tupatane wiki lijalo wakati na saa kama ya leo ndani ya Mudmax TV Kenya. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii ili kuwasiliana nasi. Kwa heri ya kuonana.